الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته السادة الغر الميامين. أما بعد، فيقول الحق تبارك وتعالى: وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. أيها المؤمنون الكرام والحاضرون العظام، juma lililopita mazungumzo yetu ilikuwa tuzungumzia al-ibad al-mustafawna al-akhyar, waja ambao Mola Subhana amewachagua, na sote tufahamu kilochaguliwa ni Mola huwa kina istihqaq katika kule kuchaguliwa, na hakuna illa kwa kile ambacho chaguo lake latoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mola kuna waja ambao amewachagua na akatangaza Mola ndani ya Qur'an, Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa minan nas. Mwenyezi Mungu achagua katika malaika akawafanya ni rusul, akawapa majukumu makubwa. Wa minan nasi, na katika watu pia Mwenyezi Mungu achagua wengine akawapa majukumu na akawafanya mbele ya wengine. Tukazungumzia kwamba as-safu al-awwal min al-mustafain, safu ya mbele kabisa katika al-mustafain ni al-anbiya wa rusul, ni mitume ndio walio safu ya mbele, na hao mitume wenyewe hawako daraja moja. Tunajua Qur'ani imetaja mitume 25, na katika hao mitume 25 kuna ulul azm. Mtume aliambiwa fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Ulul azmi ambao ni watano: Muhammadun, Ibrahim, Musa kalimuhu, fa Isa fa Nuhun, hum ulul azmi fa'lamu. Mmoja katika ulama amewakusanya hawa ulul azmi fi hadha albayt alwahid: Muhammadun, Ibrahim, Musa kalimuhu, fa Isa fa Nuhun, hum ulul azmi fa'lamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayalihi fil afdaliyya sayyiduna Ibrahim, Muhammad Ibrahim, wayalihima sayyiduna Musa, Muhammad Ibrahim Musa kalimuhu, fa Isa fa Nuh. Kisha ni sayyiduna Isa, sayyiduna Nuh, atwambia hum ulul azmi fa'lami, hawa ndio ulul azmi katika mitume. Lifahamu hilo. Kwa hiyo hawa ni mbele nao ya walio mbele, na mbele ya wote ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Mola ambaye yeye amemfanya ndiyo bora ya almustafaina kullihim, wale waliochaguliwa wote, basi wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hawa ndio wanambee, lakini wako wengine ambao ni chaguo la Mungu na si katika mitume wao, na Qur'ani imesarih kwamba Mola amewachagua. Tukamtaja Talut kwa kisa ambacho kwamba Mola amekitaja katika Suratul Baqara, tukamtaja na Sayyidatuna Maryam al-Adhra ambaye leo insha Allah hadithuna kulluhu yaduru hawla hadhihi as-sayyidati al-karimati al-mustafat, Nana Maryam, mwanamke mtukufu, mwanamke ambaye ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tujue kwamba Mungu hachagui wanaume tu, hata wasiokuwa wanaume kama Nana Maryam amechaguliwa. Wako wengine ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama amewaishiria Asiyatu ambaye alikuwa ni mke wa Firauna bintu Muzahim, ni katika chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Nana Maryam, Qur'ani imesarihi kwa kumtaja kama namna ulama Muhammad Fuad Abdul Baqi katika Al-Mu'jam al-Mufaharasu li Alfadh al-Quran al-Karim ameishiria kwamba Nana Maryam ndani ya Qur'ani ametajwa fi 34 marratan, mara 34, na hakuna mwanamke mwingine yoyote aliyotajwa kwenye Qur'ani, la wake za Mtume Muhammad, la wake za mitume wengine, hakuna ambao kwamba saraha al-Qur'an bismiha. Qur'ani imesarih, ya ayuha nabiyu qul li azwajik, mtume waambie wake zako. Taban waambie wake zako, na wake za mtume wakataja katika Suratul Ahzab kwa sura tukufu kabisa, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin min an-nisa'i in ittaqaytunna fala takhla'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Sifa kama hizi Mola awasifu wake za mtume, lakini hakuna alomtaja kwa jina ndani ya Qur'an. Akatajwa Nana Maryam peke yake kwa jina ndani ya Qur'an, sio mara moja, mara 34 Qur'ani imemtaja Nana Maryam. Qur'ani katika kumtaja mwanamke kama huyu, aya katika sura Ali Imran, Mola atuambia wa idh qalat almalaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Qur'ani kama tuisoma kwa tadabbur, ambayo ni muhimu sana, hata madereva saa wanapotuendesha kama wanatadabbur na ile barabara kuzingatia na kufikiria, ajali ima hazitokuweko au zitakuwa ni chache mno. Lakini madereva ambao kwamba watuendesha na huku apokea simu na huku aandika message, wale ndio mara nyingi watuletea matatizo, mara nyingi watuletea mitihani. Kwa tadabbur ni kitu muhimu. Unapoingia katika barabara ya Qur'ani, basi soma Qur'ani na wewe una tadabbur, yasikupite maneno tu. Soma Qur'ani, zingatia unachokisoma, cha kuelekeza wapi, cha kuamrisha nini, cha kukataza nini. Afala yatadabbaruna alquran, kwani hawaizingatii Qur'an? Kwa hiyo Qur'ani ambayo tuwajibika tuizingatie, Mola hapa katika hii aya katika Surat Ali Imran Ambao kisa cha Nana Maryam kimekuja kwa urefu katika sura Al Imran, lakini ukisoma sura ambayo kwamba yahmil au tahmil ismaha, ina jina la Maryam, suratu Maryam, utapata zaidi ukisoma, lakini kwa tadabbur, ukisoma kwa makini ndio utaelewa. Wa illa ni kwamba sisi husoma siku zote, lakini hatuna tunaloambua kwa sababu hatuna makini, hatuzingatii, hatufikirii uzito wa yale maneno. Ndio thawabu tupata kwa kuwa twasoma, lakini kweli tunalotaraji ni thawabu tu, ni kujua Mola atuambia nini, Mola hapa atuamrisha kitu gani, Mola atukataza nini. Tukiwa haya hatufikirii, thawabu hatukosi, kwa sababu tuko na maneno ambayo ndio ashraful kalam, maneno matukufu zaidi Qur'ani. Hatukukatishi tamaa kama huna tadabbur, lakini twakutaka ufanye bidii uwe na tadabbur, kwa sababu alkalamu kalamullah nazala bihi ruhul amin, maneno ya Mungu usisome kama maneno mengine, si gazeti. Qur'ani ni Qur'ani, si asatirul awwalin, ni Qur'ani, izingatie. Wa idh qalat almalaikatu, kumbuka pindi waliposema malaika. Tuache mufassiruna wametuambia ni Jibril, taban Qur'an almalaika zakuwa ni amun urida bihi alkhusus, lakini malaika na akiwa ni Jibril ndio bwana mkubwa katika malaika. Kwa hiyo Jibril kama anavyosema mufassiruna kwamba ni malaika aliyokusudiwa ni Jibril. Haya, Jibril alimwambia nini mama na Maryam? Wa idh qalat almalaikatu ya Maryam, e Maryam, ya Maryam, e Maryam. Hizi ni dawa pia huangaliwa zatoka wapi, kama tulivyoashiria juma lililopita. Leo nao amekuja rais hapa wa nchi yetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta juu ya jukwaa, wewe Omari njoo hapa. Tunajua sisi kwamba Omari yule akitoka pale, sisi labda wiki nzima hatutolala, wiki nzima hatutosikia raha. Omari ameitwa kwa jina lake ni presidenti, basi sisi wiki nzima tutakuwa hatuna raha na Omari yule. Leo ni dai hii yatoka min fawqi sab'a samawati, yatoka mbinguni. Ni dai hii ni ya Jibril, na Jibril talaka toka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya Maryam, e Maryam, sio ya hadhihi bismi ishara, ya Maryam, ewe Maryam, alinganiwa kwa jina lake, bismiha alalam, inna Allah astafaki. Apewa habari hii baada ya kulinganiwa, Mola amekuchagua, wataharaki, na amekutahirisha, wastafaki, na amekuchagua. Tukasema kwamba Mola hapa atangaza kuchaguliwa Maryam, lakini la maajabu ni kwamba istifai hapa iko sampuli mbili. Istifai hapa iko sampuli mbili. Kweli hii ya pili ndio kama ile ile ya kwanza? Kama ni kama ile ile ya kwanza, basi kuna faida gani kuleta tena mara ya pili? Taban sangine Qur'ani hukarir hili, sote tulijua Qur'ani sangine hukarir baada ya mahala, lakini tikrar ikiwa ni ya Qur'ani pia ina na uzito mkubwa kabisa. Sote tufahamu fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, katika sura Ar-Rahman imekuja fi ihda wa thalathina marratan, mara 31. Fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, mara 31. Sura Al-Mursalat tunaona wailun yawmaidhin lilmukaththibin, imekaririka karibu mara 10. Sasa hii tikrari ya Mola nayo pia ina na uzito wake, ipeleleze. Mmoja katika ulama siku moja nilimsoma asema kwamba fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ambayo iko ihda wa thalathina maratan, mara 31, min haythu dhahir sisi twaona imekaririka, lakini min haythu albatin ni kwamba kila kinachotajwa fa bi ayi ala imefungamana na kile. Yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'nin fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Hii inafungamana na hapa, yakija mingine kisha fa bi ayyi ala inafungamana na pale.
Sasa ni kuangalia hapa kuna nini, fabiayi ala, uangalie fungamano lake. Hiyo ni siri wametaja ulama, si tunaona kukaririka tu, lakini kukaririka kukiwa ni kwa Mungu lazima kuna maana makubwa. Kwa hiyo nana Maryam aambiwa inna Allaha astafaki, alistifau alawwal, wa tahharaki, Mungu amekuchagua na amekutahirisha, wastafaki, na amekuchagua. Unzur ila hadha at-tikrar, alistifau alawwal walistifau athani. Hal alistifau athani huwa alistifau alawwal? Je, hii ya pili huku ndio ile ile ya kwanza? Ulama watuambia alistifau alawwal aam, istifai ya kwanza ni ya umum, sababu haikufanyiwa qaid. Inna Allaha istafaki, Mungu amekuchagua. Hakusema amekuchagua katika nini, amekuchagua kwa kina nani. Inna Allaha istafaki. Falistifau alawwal istifaun amun, imeenea katika mengi Mungu amekuchagua. Lakini ukiangalia alistifau thani utaiona istifaan muqayyada, wala ameifunga. Wastafaki, na amekuchagua hii ya pili, ala nisail alamin, amekuchagua ala nisail alamin, yula wanawake wote katika viumbe amekuchagua yulao. Tayib, nana Maryam imethubutu, sababu tukiwa tunataka tuchambue kila moja, hii nataka ni muhadhara, si darasi, khutba dakika 30, lakini tu kila mmoja awajibika. Mwenye tafsiri ya Kiingereza arudi akaangalia vizuri, mwenye tafsiri ya Kiswahili arudi akaangalia kwa makini, mwenye tafsiri ya Kiarabu arudi akaangalia kwa makini. Nini ulama wametupa ufafanuzi katika fi hadhaini al-istifaain, katika haya istifai mbili hizi ambazo Mola amezithibitisha ndani ya Qur'ani katika sura Al Imran. Nana Maryam ambaye ndio mamake Sayyidina Isa, na Sayyidina Isa unasibishwa kwa mamake Ibn Maryam. Qur'ani katika sura Al Imran imemtaja kabla hajazaliwa. Ukisoma sura Al Imran utaona kabla hajazaliwa Qur'ani yatupa habari alipokuwa tumboni kwa mama yake, mama nini alifanya? Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul 'alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani ar-rajim fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala 'alayha Zakariya al-mihraba wajada 'indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min 'indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Hebu soma aya hizi kama unataka kumjua na Maryam, habari uipate kutoka mwanzo, uko ndani ya matumbo. Idh qalat imra'atu Imran, kumbuka aliposema mke wa Imran, haikutajwa jina lake ni nani. Kama tunavyojua Qur'ani haikutaja jina la mwanamke yote. Tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu. Ni nani sasa imra'atuhu? Tafuta Qur'ani na Maryam tu. Sasa imra'atu Imran ndiyo mamake Maryam, na Maryam ni bintu Imran. Na hapa napenda kuishiria kitu ambacho mara nyingi hutatiza watu. Kitu chenyewe ni kwamba huyu Maryam tunamzungumzia mamake Isa, yeye ni bintu Imran. Na ndani ya Qur'ani kuna mitume wawili ambao ni ndugu, baba na mama. Sayyiduna Musa ni ibnu Imran Na ndugu yake Harun ni Ibn Imran. Haruna na Musa ni baba mmoja mama mmoja. Kuna wengine wametaja katika vitabu vyao, tarikhi zao, kwamba Musa na Harun ni mama tu ndio mmoja, na ila na sababu wasema ni ile aya kule sema Harun ilipokuwa kumetokea matatizo ya Bani Israil, ndugu yake akamshika ndevu, qala ya ibna umma la ta'khudh bilihyati wala birasi inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israila wa lam tarqub qawli ya ibna umma. Sasa wengine hapa watuambia, umeona kwamba huyu Haruna na Musa ndugu kwa mama. La, la, ile ilitaja, na utaona hata sisi pia mtu kidogo kupata ni jambo wepesi ni kumtaja mama kuliko kutaja baba. Mama yangu vile, mama kwa lori lake na namna zake na ile shafaka aliyokupa na Mungu amekupa na shafaka na wewe, jambo likikupata zito mara nyingi humtaja mama kuliko baba. Kwa hiyo Musa na Harun ni baba mmoja, min abin wahidin wa min ummin wahidatin, na baba yao ni Imran, Musa ibn Imran, Harun ibn Imran. Sasa na Maryam naye ni bintu Imran. Sasa kuna wengine hapa kidogo wakorogeka, huona kama kwamba huyu Maryam ni ndugu yake Harun, na hasa kwa kuwa kuna aya ndani ya Qur'ani katika sura Maryam, ya ukhta Harun, ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a saw wa ma kanat ummuki baghiya. Ya ukhta Harun, e ukhti yake Harun. Kule tuna Harun ibn Imran, na huyu naye ni Maryam bintu Imran, na hapa ya ukhta Harun. Kwa hiyo kuna wengine huona Maryamu huyu na Haruna yule ambaye Haruna yule ndugu yake Musa, hawa ni kitu kimoja. La, tarikhiyan la. Ndio Al-Imam Az-Zamakhshari katika Al-Kashaf asema wa kana baina al-Imranain 1800 sanatan, baina ya Imrani yule wa Musa na Harun, alikuwa mbele yule Imrani ambaye ni baba yake Musa na Harun, na Imrani huyu ambaye ni baba wa Maryam, babu yake Sayyiduna Isa. Kana baina al-Imranain, ilikuwa baina hawa Imrani wawili 1800 sana, miaka 1800. Ametaja Imam Az-Zamakhshari katika Al-Kashaf. Kwa hiyo usitatizike ukaona labda ya ukhta Harun na ni Maryam binti Imran ndiye hiyo al-maqsuda, na kule kuna Harun ibn Imran shaqiqu Musa ibn Imran, ukaona hawa ni ndugu. La, baina ya Imran yule alomzaa Musa na Harun na baina ya Imran huyu alomzaa Maryam, kama tulivyoashiria Imam Zamakhshari asema ilikuwa miaka 1800, karne 18. Ni muda mrefu, masafa ni marefu, ba'udat alaihim shuqqa, masafa ni marefu. Kwa hiyo nana Maryam, idh qalat imra'atu Imran, kumbuka aliposema mke wa Imran, mama yake sasa nana Maryam, Rabb, ewe Mola, inni nadhartu lak, inni nadhartu lak, mimi nimekuwekea nadhiri wewe, ma fi batni, hiki kilicho ndani ya tumbo langu. Kijana uko ndani ya tumbo, wazazi washafikiria mazuri. Uko ndani ya tumbo, kuna malengo maalum wazazi wameyalenga. Sisi mpaka amezaliwa, mpaka amekuwa, mpaka atembea, mpaka pengine amebaleghe, hujajua lengo la kumfanyia mwanao. Angalia tarbia. Inni nadhartu lak ma fi batni muharrara, mimi kilicho ndani ya tumbo langu hiki nimekiweka nadhiri kwa ajili yako. Nadhartu lak, hizi lak pia tuziangalia, lam nashrah lak wa wadana anka wizrak, ziangaliwe, si kwamba huja tu namna hii, hapana. Nadhartu lak si kama inni nadhartu kafi, inni nadhartu lak ma fi batni muharrara fataqabbal minni, mtaqabali muharraran ay khalisan, hiki nimekiweka nadhiri, awe ni khadim wa Baitul Radhi zako si lingine, basi fataqabbal minni, nitakabalie nadhiri yangu hii, nitakabalie nia yangu hii, nipe matakwa yangu haya. Baada mwanamke kuwasema haya na Mola kutuelezea, Qur'an inatuambia falamma wada'atha, sasa alipomzaa. Imefika wakati kishawekewa nadhiri kilicho ndani ya tumbo, akitaraji atakuwa ni kijana wa kiume na ndio wenye kuweza kufanya hiyo khidma aliyokusudia. Falamma wada'atha, alipomzaa, qalat rabbi inni wada'tuha untha, rabbi inni wada'tuha untha. Kuna mambo saa ingine lao ingelikuwa labda darasa la masafa marefu, wada'tuha twairejeza wapi na untha iko mbele? Kadhia zote ziacha na kutanabaisha, pengine labda waweza kwenda ukachambua wada'tuha kabla ya untha, hii dhamiri tuirejeza wapi? Wada'tuha qalat rabbi inni wada'tuha, nimemzaa huyu ni untha, lakini wallahu a'lamu bima wada'at. Hii ni i'tiraf, si maqulu alqawli ya imra'atu Imran. Qalat rabbi inni wada'tuha untha, hii ndio maqulu qawliha, ndiyo maneno yake. Wallahu a'lamu bima wada'at, laisa hadha min maquli qawliha, hii ni i'tiraf. Haya ndio masala ambayo kwamba katika ufafanuzi mrefu saa nyingine. Lakini pia kuna qiraa katika zile saba zilizokubaliwa, wallahu a'lamu bima wada'tu, iko hivi katika alqiraatu sab'u almutawatira, wallahu a'lamu bima wada'tu. Sasa ikiwa wallahu a'lamu bima wada'tu, fahadha kadhalika min maquli qawliha, lakini wallahu a'lamu bima wada'at. Tayib, ala kulli hal tusiingie hapa kwa marefu sana. Wallahu a'lamu bima wada'at walaysa dhakaru kaluntha, mwanamume si kama mwanamke. Hapo pia uchambue tafsiri kwambia mbona haikuja walaysat al-untha kadhakar, yeye amezaa mwanamke, walaysa dhakaru kaluntha. Haya yote sasa tukiingia basi itakuwa ni muhadhara mrefu na hatuna wakati huo kabisa. Kwa ufupi, mamake Maryam amemzaa kijana huyu ambaye ni Maryam, na Qur'ani ikatwambia fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, Mola akamtakabali kwa kabuli iliyokuwa mzuri kabisa. Wa ambataha nabatan hasanan, na akamoteshea maotesho yaliyokuwa mazuri. Na kama kuna kauli nyingi, lakini kubwa ni kule kumzaa Isa ambaye alikuwa ni mtume mtukufu katika ulul azmi. Wa ambataha nabatan hasana, kisha wakafalaha Zakaria, akamfanya mlezi wake ni Zakaria. Sayyiduna Zakaria ndiyo akawa mlezi wa Maryam, na ulezi wake ilikuwa ni ulezi wa kupigwa kura, haikuwa namna hii. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama wama kunta ladaihim idh yakhtasimun. Watu waligombana, kila mmoja ataka yeye awe ndiyo mlezi wa Maryam, sababu babake Imran alikufa kabla Maryam hajazaliwa, na alikuwa ni mtu mkubwa mwenye heshima, mwenye kutukuzwa. Kijana amezaliwa, baba ashakufa, ikawa sasa watu kila mmoja apigania atakawe yeye ndiyo mlezi wa Maryam. Qur'ani akituonyesha kwamba kadhia haikuwa ndogo, ilifika mpaka kupigwa kura. Kukapigwa kura, nani atamlea kijana huyu? Kijana hupiganiwa, sio kukimbiwa. Saa ingine watu hudhuria katika mazishi, ikawa kuna mmoja ataka kulishika tusi, lakini ukienda mazishi mengine ukilishika hapa utaacha nalo mpaka mwembe tayari, mpaka utatamani kuliangusha. Watu hutofautiana, Shekhe Sampuli moya ule ambao kwamba kuna mmoja ataka kushika ule ni ule, na leo ambao kwamba tusi lako kuna mmoja hulikimbia, wastahili kukimbiwe, upiganiwe kwa lipi? Nini ulichofanya? Kwa hiyo ikawa ni kura, Shekhe. Ndio Mtume akaambia wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum, walipokuwa wakitupa kalamu zao zimeandikwa majina, watu washindana, kila mmoja ataka awe ni yeye mwenye kumlea Maryam. Wama kunta ladaihim Idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yakhtasimun. Na walipogombana katika kadhia hii, wewe huku wako, dhalika min anba'i lghaibi nuhihi ilayk, ni mambo ya ghaibu ambayo tukuletea wahi, uyafahamu yalivyokuwa, uyafahamu yalivyotokea, uyafahamu yalihukumiwa kinamna gani. Huyu ndiye Nana Maryam kwa sura hii, na wakati ndio huwa haututoshi, lakini tufahamu kwamba hadhihi sayyida sayyidatun mustafatun, Nana Maryam ni mwanamke aliyechaguliwa kwa tangazo la Mola ndani ya Qur'ani. Surat Maryam ilipotaja wadhkur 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 mara tano, mara tano wadhkur ukisoma, lakini wadhkur ya kwanza ni Nana Maryam. Wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Nana Maryam azungumza na Jibrili hapo, kumekuja habari kupatikana mimba ya Isa bila ya baba, na hiyo ni mimba mwana halali kushinda wana halali. Sasa akatuma malaika Jibrili, Nana Maryam akipambana naye, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, najilinda na Mungu na wewe, in kunta taqiya, ikiwa ni mcha Mungu wewe, basi mimi najilinda, usinikurubie. Unamwambia innama ana rasulu rabbik, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako. Innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, nataka kukupa hiba kijana mtukufu, kijana safi, kijana tahara, hana baba lakini si mwana haramu, amewashinda wana halali. Kadhia ni ndefu na almustafaina ni wengi. Kitu muhimu tujue kwamba kuna waja si kama wengine. Hii ni kadhia, ndio natija ambayo kwamba tumalizia kadhia yetu. Kadhia za kuona kwamba watu ni sawasawa, kadhia hiyo hakuna. Laisu sawa ni andiko la Mungu ndani ya Qur'an. Ahlul kitab, Mungu atuambia laisu sawa, hawako sawasawa. Qur'an atuambia tilka rusul, na tumesema as-safu al-awwal min al-mustafaina ni ar-rusul wal anbiya. Safu ya mbele katika hao mustafaina ni ar-rusul wal anbiya, na hawa ar-rusul wal anbiya Qur'an atuambia faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kwa hiyo Mola anawaja, anawachagua, na ni lazima tukubali. Tena tukubali kwamba chaguo la Mungu halina illa, chaguo la Mungu halina kasoro. Chaguo langu na lako pengine lina sababu khatia, sababu za kinyume, sababu za makosa, lakini wewe umeona umchague yule, umemchagua tu, lakini hafai kwa yeye. Lakini Mola anapochagua, Allahu a'lam haythu yaj'alu risalatahu, Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas. Na Maryam si mtume, hakuna mtume wa kike, lakini ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka sasa mustafauna wako pamoja na kuwa ni wachache, kula tukenda la yati ala nnasi zamanu illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, zama haziji kwa watu ila zinazokuja mbele ni mbovu zaidi kuliko zilizopita. Kula tukenda twenda kubaya zaidi, lakini haimaanishi kwamba hakuna almustafaun wako, wa in qallu, hata kama ni wachache. Huko nyuma walikuwa ni wengi sana, hivi sasa ni kama nge mweupe, lakini kusema kwamba hakuna kabisa, la, wako waja mpaka sasa waishi kwa miko, wenda kwa hadhari, ukiangalia ukisikia habari zao, ni hili chaguo la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumwomba Mungu kwa wingi wa rehema zake na wingi wa maghfira yake atusamehe majungu yetu, na kwa rehema zake zilikuwa nyingi atufanye na sisi ni katika waja wake wema aliowachagua. Allahumma ij'alna min ibadika almustafaina alakhyar, Allahumma ij'alna min ibadika almustafaina alakhyar, Allahumma ij'alna min ibadika Almustafaina alakhyar almuttaqin alabrar, innaka waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.